Mvua isinyeshe. Alafu pia hapo kuna patrol zile za usiku zile.
Mm.
Kwa mtu naomba Mungu patrol isifie, yani isipite. Kwa hiyo ikawa naishi hivyo, naishi hivyo.
Mm.
Sasa ikaenda kwenye pilika pilika zangu kwa mwezi nishamaliza na wiki kama kadhaa hivi, nikaishasahau mambo yote ya nyuma yaliyopita.
Ukawa uko rasmi sasa mtoto wa mtaani.
Hapo mtaani nahangaika na mambo yangu, ni kwamba tayari nishapata mpaka ni marafiki pia ambao na baadhi naijua na marafiki ambao pia nalala nao pale pale ambao nitengeneza nao mazoea.
Baadhi ya mitaa unaijua nini. Mm.
Kwa sawa nikawa nazurura hapo. Lakini muda huo hakuna mtu anajua historia ya maisha yangu ilipotokea. Hakuna mtu aliyemwambia.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa naogopa pia labda yule mzee atakuwa ananitafuta. Umeshaona? Kwamba nyuma kitu nilichokifanya sio kizuri.
Mm.
Hao watu ambao ulokaa nao mtu anaweza akajua kumbe alifanya kitu fulani. Akaenda kule kwa yule mzee labda akakucholesha, wenyewe huku Dar es Salaam wanasema kukucholesha.
Au kukuchoma.
Kukuchoma.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuja kukamatwa tena mambo yakawa mengine. Kwa hiyo hakuna mtu aliyemuelezea kuhusu maisha yangu mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa tu nilibaki tu mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam.
Mm.
Kawa sijaelezea kitu kingine chochote. Kwa kwenye pilika pilika zangu hivyo hivyo, kuna siku ambapo hapo na kitu kama natafuta mwezi hapo. Mwezi kaa sijamaliza na yaani natafuta nini, natafuta mwezi nakumbuka.
Mm.
Kwa sababu na kitu kama natafuta mwezi. Nikaa kwenye pilika zangu za kuhangaika hangaika hapo.
Mm.
Nikawa nimekutana kuna brother nakumbuka alikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nipo nyuma kwenye issue za kuokota makopo.
Mm.
Nikakuta yule brother akawa ameangusha, kuna mzigo alikuwa ameuangusha.
Naye alikuwa anaokota makopo.
Hapana, alikuwa ni mpita njia tu na shughuli zake.
Mm.
Sasa alikuja kuangusha ule mzigo ule. Ule mzigo baada ya kuangusha ule brother, mimi ikabidi nimshtue. Lakini muda huo ulikuwa bado sijatoka ile sehemu ambapo napokaa pale. Yaani nipo pale pale ambapo ninapolala.
Na maeneo hayo hayo.
Maeneo ya pale pale, yani bado sijaenda huko kunuka sehemu zingine mtaani mtaani.
Mtaani mtaani.
Kwa baada ya kuangusha yule jamaa, alafu pale tupo watu wengi, mimi watu wengi sana waliona, mimi pia nilikuwa nimeona.
Mm.
Lakini nikafanya kama uungwana, ngoja nichukue hivi nimshtue kwa sababu ngoja nimshtue ni mzigo wake alioangusha.
Mm.
Kwa hiyo nikachukua ule mzigo ule, baadaye nikamshtua brother, akaja akageuka nyuma, nikamwambia mzigo wako umeangusha.
Mm.
Ilikuwa ni bahasha zile kubwa zile.
Mm.
Kwa hiyo nilikuja nikampa ule mzigo ule brother alichokifanya, akachukua kwanza ile mzigo wake akaangalia ndani. Sasa nikawa najiuliza kwani ndani kuna nini, sababu yule brother alichukua aliweka karibu hivi akawa anachungulia ndani hivi. Lakini sasa nahisi mle ndani vitu vilikuwa vingi sana ambavyo ilimlazimu mpaka sasa akae sehemu hivi, aeke vile vitu vizuri, yani vikague vizuri. Nakuja kuangalia na kukuta hela.
Kulikuwa kuna hela?
Sasa nakuja kuona vizuri baada ya kuweka kakaa chini sasa baada ya kutulia, sababu mwanzo aliweka hivi juu, kwa hiyo mimi siwezi kuona na huwezi kwenda sehemu uchungulie hivi.
I see, kwa ulirudisha hela bila wewe kujua.
Nirudisha hela bila kujua, kwa yule mzee yule brother alikuwa akagua kumbe zilikuwa hela. Kwa baada ya kuwa zile hela, kikubwa alichofanya yule brother akachukua zile hela zake akaziweka mule. Kitu kilichokuja kushangaa watu wa Dar es Salaam, yule jamaa mimi alinizaba kibao.
Alikupiga makofi.
Alinipiga kibao, alinipiga kibao kimoja. Sasa huyu brother vipi? Yaani nimeokota bado mzigo wake afu bado anaja ananipiga. Akaniambia utakuja kufa maskini. Yaani nimeokota mzigo wake nampa afu bado ananiambia eti ananiambia eti bado
Amekuona ni mjinga sana, yani umeokota mzigo wake, umemfanyia fadhila lakini bado. Lakini hii huo moyo wa kurudisha ulikuwa nao au ulikuwa hujafahamu kama zilikuwa ni hela?
cha kwanza mimi sikujua kama ni mzigo gani uliokuwa mule ndani, umeshaona? Cha kwanza sikujua ule ni mzigo gani.
Mm. Au kukagua.
Alafu kingine tulikuwa watu wengi sana pale, umeshaona?
Mm.
Hata ukisema bado uchukue hivi uondoke nao, watu wengi watu sana kwa wamekuona sababu tupo wengi pale.
Mm.
Kwa hiyo vyote itakulazimu tu uchukue na umshtue yule mtu mzigo wako. Kwa hiyo pia ilikuwa imechangia, umeshaona? Kwa hiyo nikawa nimemwambia tu brother mzigo wako, akaja akachukua ameangalia, baada ya kuchungulia akakaa chini akakagua akaona hela.
Kakagua vitu vyake ona vipo.
Akaja kama amenipiga kibao akaniambia utakuja kufa maskini. Baada ya kuniambia kauli utakufa maskini, kabla kitu namshangaa naangalia watu wa Dar es Salaam ni vipi hawa?
Mm.
Mtu anakuja kunipiga tu ananiambia utakufa maskini.
Na umemrudishia pesa zake.
Namrudishia pesa zake. Yule bwana akawa ameondoka.
Kwa ulivyozichungulia wakati anaendelea kuzikagua, zilikuwa ni pesa nyingi sana.
Kwa sababu kwa ule muda ambao alichukua, sababu unajua mtu anachukua mzigo kama weka hivi kifuani.
Mm.
Anakagua kwa hivi, anaangalia hivi kwa chini hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuwa huwezi kuangalia mle ndani, wala huwezi kusogea karibu uchungulie hivi kwani mle ndani kuna nini.
Mm.
Inakuwa huwezi, yani huwezi. Kwa hiyo na hizo ule mzigo ulikuwa ni mwingi sana kwamba hakuamini labda kwa hivi nikihesabu kwa hivi itakuwa hii kitu yangu itakuwa imetimia.
Mm.
Akawa amekaa kwa pembeni hivi, akawa amezifaje?
Mm.
Amekaa kwa pembeni hivi sasa ndo akawa ameweka chini, akawa anavihesabu vizuri. Sasa kuja kuona kumbe zilikuwa ni hela.
Umeshaona? Na zile zilikuwa ni nyingi yani. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa kukadiria siwezi, nikasema niseme kile kiasi fulani. Sababu tu nilikuwa nimeangalia tu hivi nikaona kumbe ni hela. Alafu nikarudi hivi nikaona kumbe zilikuwa hela. Ndio akaja akanipigia hicho kibao, nikajua atanipaga hata hela kidogo, akawa ameondoka.
Ulitegemea ungepata hata hela kidogo.
Akanipa hata hela kidogo kwa sababu kumuokotea mzigo wake.
Upunguze safari ya kuzurura kwa siku hiyo.
Kwa hiyo siku nadhani ningezurura tena. Sababu nipo pale pale sijafika kote mbali, ningekuwa nimetulia tu hivi, siku ningekuwa bosi ni mimi ningeambia vijana kaagizeni tule chakula. Bosi wenu nipo hapa.
Ila ulizirudisha hizo pesa.
Nikaa nimerudisha zile hela, sikujua kama ni zile hela. Oh, mwisho wa siku sasa yule jamaa akawa ameondokaga.
I say hilo jambo jue ni zito.
Mimi yule jamaa baada ya kuondoka nini nilikaga hivi chini hivi. Nikaa nasema hivi nimefanya pumbavu gani? Zile hela.
Ujilaumu.
Nilijilaumu sana, nikasema zile hela. Hivi mimi ningetoka hapa ningerudi Bukoba, mimi si ningekuwa tajiri yule, ningeenda kujenga.
Pesa ni nyingi inaonekana.
Hela ni nyingi. Hata ningesema singeenda Bukoba ningekaa pale pale.
Kiuhalisia kwa sasa hivi unaweza kuokota hela kama hivyo ukamrudishia mtu.
Ah, wewe subutu. Nilikuwa hela nimrudishie mtu. Na shida nilizokuwa nazo sasa hivi. Siwezi, sababu tuseme labda mwanzo ilikuwa
Ni kiasi chochote cha hela huwezi kurudisha ama
hapana, yani kwa zile, yani kwa ile ziki nilikuwa nayo kipindi kile. Alafu zile nimeziokota pale vile. Kurudisha.
Kurudisha hela hiyo ni mtihani. Labda tumuulize yule ambaye anatutazama. Wewe ni kiasi gani cha pesa ambacho uliwahi kukiokota ukamrudishia mtu au mtu hata amekosea kwenye simu alafu ukamrudishia hizo hela? Niambie basi hapo. Sema ukweli kwenye comment kama kweli ushawahi kurudisha hela. Na ikitokea siku ukaziokota hizo hela utaweza kuzirudisha? Tuambie naye tuone moyo wako ukoje. Jamaa alirudisha hela, ni pesa nyingi lakini yeye hakufahamu. Je, ingekuwa ni wewe ungeweza kuzirudisha? Nataka nione ukitiririka kwenye comment hapo kama kweli unaweza kurudisha pesa. Kwa mzee, baada ya pale ikawaje sasa?
Ah, baada ya pale kurudisha zile hela sasa nika nimekaa sasa, ujue hela tayari nishazikosa ukiangalia. Alafu kingine pia ni kwamba hela nimezikosa sawa. Ila sasa kukosa hela sio kwamba ndo nimekosa mimi hiyo siku mimi kuishi kwani kutafuta tena hela nyingine. Ikabidi tena niingie katika kazi yangu kuokota machupa. Nikaa nimeokota machupa hiyo siku nzima. Lakini unajua riziki ya mtu je, kama ipo ipo tu riziki ya mtu.
Kweli.
Kwa hata siku baada ya kukosa ile hela, lakini katika ile kazi yangu mimi kuokota machupa kuna hela ambayo nilipata ni nyingi zaidi ambayo nilikuwa naokotaga siku zote. Yale makopo ambayo iliweza kukidhi mahitaji yangu hiyo siku, na hata siku nyingine pia iliweza kukidhi mahitaji yangu japokuwa niliingia tena kutafuta. Unajua nakwambia maskini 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 huwaga haumwi.
Mtafutaji achoki.
Mtafutaji hachoki.
Akichoka ajue keshapata.
Kwa hiyo nikawa nimeingia tena kutafuta tena hizo hela, ikawa imeenda ikawa ndio biashara yangu ninatafuta. Sababu kwa tayari nishamaliza mwezi mzima ni nahisi naenda kwenye mwezi wa pili kitu kama hicho. Naenda kama kwenye mwezi wa pili. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaja sasa kuna siku katika pilika pilika zangu hizo za makopo, kwa sababu sina kazi yote town ya kufanya zaidi ya hiyo ya makopo, umeshaona. Na kikubwa kitu ambacho nilikuwa tayari nishajifunza pale ni kwamba sikutaka kuwa na tamaa. Kuwa na tamaa kivipi? Kwa sababu kitu kilichofanya mpaka mimi maisha yangu yabadilike niingie kwenye kuokota makopo ni tamaa ambao nilileta ndani ya ile nyumba. Nilimkosa yule mama, nilimkosa yule, yani nilifanya kwa yule mama, nilifanya yule baba, nilipoteza kazi, nilipoteza mahusiano na watu wote.
Umepoteza kazi, umepoteza na mahusiano ya watu wako wote.
Tamaa ndio iliyoniponza. Kwa hiyo sikutaka kuwa na tamaa labda niseme niingie kwenye masuala mengine ya wizi, sijui, kwa sababu kikubwa pa kulala ninapo. Niishi kutafuta tu hela, mkono uweze kwenda wapi kinywani. Kwa hiyo kawa imeenda siku yenye pilika pilika zangu natembea, nikawa nimesikia tu honi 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 nyuma napiga honi tu, nasikia tu honi. Ah, nikawa nimepisha ile gari ipite. Lakini bado tu nasikia honi, nasema oh, vipi mwana makusudi? Umeshaona? Alafu tena hapo town mimi napajua tena, kwa kauli zote za town ile maneno yote machafu town na yote nayajua.
Ushaanza kuwa mtoto mjini sasa.
Shaka mtoto wa mjini. Sasa nikaona ngatamani nirudi nimjibu hiyo kauli ambayo naweza nahisi kama ningejibu ile kauli yule mtu asinge, yani nahisi angeweza kunichukia kwa hiyo siku yani. Ningebadilisha siku yake. Kwa akipisha hivi bado honi. Ah, kwa hiyo mimi sigeuki nyuma nahangaika na mambo yangu mengine, afu kuna kopo sasa naliona lile pale, afu kuna mwenzangu anatokea kule mbele.
Ni kwamba mnalitarget.
Wote tunatarget lile kopo. Lile kopo sehemu ulipokaa kuna kama miba fulani sehemu ni ile. Kwa hiyo nenda nikuchukue lile kopo.
Yaani wakati mpo kwenye harakati za ushindani wa kibiashara.
Mimi nataka nichukue lile kopo. Huyu mtu huko nyuma tena ananipigia. Nasema huyu vipi sasa nampisha naenda huko pembeni bado mtu ananiona. Huyu vipi kwani ngoja kwanza nikimbilie lile kopo. Alafu nimwangalie vizuri huyu nyuma nani. Kuliko bishana na mtu afu nikakosa lile kopo. Kweli nikachukua lile kopo nikalipata, nikatia kwenye kile kiroba. Bado anapigia honi yule mtu. Akasema kwani una shida gani?
Kasema ngoja niende nimsikilize, labda atakuwa bana makopo ndani ya gari lake. Anataka labda kufanya kunikabidhi. Nimeenda kwa yule mtu ameshusha vioo. Ngoja kwa mwangalia nakuta yule brother ambaye nipiga kibao, ambaye nimemrudishia zile hela zake. Nikamwambia kijana vipi upo? Nikamwambia nipo. Vipi wewe? Naona leo umaskini wako. Sasa ngapo hapo kumbuka hapo tena nishakaga mjini hapo na muda mrefu. Kaa nimeenda nimjibu kauli fulani hivi nikasema ngoja ninyamaze nimsikilize. Akaniambia kauli gani? Kwamba kwa unafanya biashara gani? Nikamwambia mimi sina biashara yote zaidi ya haya makopo ambayo ndio kitu ambacho nahangaika nacho hapa town. Naokota makopo niende kupima nipate hela ambayo inaweza kukidhi mahitaji yangu masuala ya kula. Akaambia sasa unaokota makopo sawa, makopo unapata hata hela kulipa kodi au unakaa kwenu? Nikamwambia sina ndugu hapa Dar es Salaam, sina kitu chochote. Kwa hiyo kuokota makopo kuna sehemu ambayo tunafikia tunalala. Ile sehemu ambayo pale siku nilipokota zile hela maeneo ya pale. Akaambia kwa wale vijana wanakutaga pale chini wanalaga wale maskini pale. Nikamwambia pale pale ndo tunapolalaga si maskini. Mwisho akanambia sawa. Nataka nikupe kazi. Mwisho akamwambia nataka nikupe kazi. Akamwambia kwa unataka kunipa. Sasa unataka kunipa kazi. Alafu unahangaika na makopo kila siku, jua kali, sometimes mvua unakuta mvua inanyesha, unahangaika kuokota makopo. Sasa usombe Mungu ndo mvua inyeshe. Unaweza kuona kopo lile pale, ngoja nilifuate. Ukifika pale unaingia kwenye kopo ulichukue, kumbe kuna mtaro. Mtaro umejaa maji, kutoka kwenye mtaro huu kuja kuamka, ushaingia ndani ya mtaro umeloa. Kama ndio baba kuna mtu mwingine anaweza kupata jeraha akata akachunika, kwa sababu unajua yule mtu unakuwa hujui kama pale kuna mtaro. Unaweza kugusa na unajua hapa ni maji tu kawaida kama nilipotoka, kumbe kuna mtaro, umeingia ndani mtaro, unaweza kukuta mtaro mirefu.
Changamoto za kazi.
Changamoto za watu wengine mnafikia sasa mtu mpaka anakufa unajua. Kuta mtaro ni mrefu. Mtu kwenye kanyaga kazama mule ndani. Umeshaona? Kwa hiyo ukuta kasema kuliko kuhangaika na hii kazi. Umeshaona kila kazi na ugumu wake. Ngoja nifanye? Ngoja nimsikize huyu jamaa. Kwa akaniambia panda tu ndani ya gari. Umeshaona? Nikamwambia nipande ndani ya gari na makopo yangu. Makopo unapeleka wapi? Makopo acha hapo hapo. Kwa hiyo jamaa alikuwa anakuja kutoka mbele yangu. Ikawa ni riziki yake, kwa sababu mimi riziki yangu ilikuwa kwa yule jamaa ambaye nimekutana naye. Ananiambia nakupa kazi, na ile riziki yake ilikuwa ni makopo ambayo nifanya nimeokota mimi. Nikamwambia ile kopo moja hapo nalitarget wote kuliokota.
Ah, wewe ulilikosa.
Mimi nilipata, lakini kumbe ilikuwa ni riziki yake, hata ningeliacha pia ingekuwa riziki yake. Kwa sababu hata makopo yangu pia nilimwachia.
Ah, baada ya kuona umepata mchongo.
Pata mchongo kwa nikapanda ndani ya gari mule.
Yaani hiyo siku hiyo hiyo ukawa una uhakika kabisa.
Sasa unaweza wewe ukaingia ndani ya gari la mtu na makopo yako. Ikabidi niache sare makopo. Baada
Yes, bado tuko na Bwana James, tunaendelea na mtiririko wa story, na nakumbuka mara mwisho pale ulikuwa ukinielezea kwamba ulikutana naye tena jamaa yule ambaye ulimuokotea zile pesa, kutana naye tena kwa mara ya pili na akawa anakuhojihoji maswali pale, akawa amekwambia atakupa mchongo. Nini kiliendelea baada ya pale?
Na baada yule jamaa yule sasa, baada ya kuniambia kwamba kuna kazi atanipa, ndo ikafika stage pale ambapo nikatupa sasa yale makopo, akaniambia nipande ndani ya gari hapo. Hapo ndo nikapanda ndani ya gari, kama nimetoka, tukaenda mpaka kwake. Baada ya kufika kwake, tulifika pale kwake pale, tukawa tumeingia vizuri sababu ni nyumba yenyewe, nyumba ilikuwa ni nyumba kubwa pia, geti ile kama nyumba nilipotoka ni. Sasa baada ya kufika pale akaniambia kauli gani kwamba nyumba ndio hii na kazi kubwa ambayo utaifanya wewe ni kwa ajili ya hapo mlangoni, ulinzi hapo pamoja na masuala mengine. Yaani kwamba kazi yake ilikuwa ina tofauti na kazi ambayo nilotoka kule nyuma.
Na yeye kwake alikuwa akiishi na nani na nani?
Ila yeye kwake sasa alikuwa anaishi peke yake, alikuwa hana mtu yoyote sababu hata yeye mwenyewe aliniambia hapa tupo watu wawili tu. Lakini muda mwingine nitakuwa mimi natoka, naweza nisirudi hivi, ukawa upo peke yako. Kwa hiyo
Yani alikuchukua lakini sawa anakupa kazi lakini kama kukusaidia tu kwa sababu hakukuwa na haja hata ya kufungua mageti na nini.
Kufunga mageti wala nini kwa haina haja hiyo.
Kama kukusaidia kulipa fadhila kwa kile ambacho ulimfanyia.
Kama kulipa fadhila kwa kile ambacho nilichomfanyia. Sasa nikamwambia sawa. Kwa hiyo sasa tukawa tunaishi hivyo, yani sometimes yeye akitaweza akatoka zake asubuhi, akirudi zake ni usiku, yani yeye ni mtu wa mishe zake. Lakini hata biashara alizokuwa anafanya yeye nilikuwa sizijui kwa sababu huwezi kumuuliza mtu tunafanya biashara gani. Kwa hiyo sasa akawa yeye anaenda kwenye harakati zake, mimi nakuwa nipo huku nyumbani. Sasa ndani ya ile nyumba sasa nilipokuwa ninapoishi mle ndani, siku ya kwanza ilikuwa ni vizuri, yani nilifika vizuri tu, nikawa nimekaa mambo, nikafanya mambo yangu mengine kwa sababu hata siku ya kwanza yeye mwenyewe alikuwa yupo pale, kwa sababu si tumefika wote.
Kwa siku ya pili ndo akawa ametoka yeye. Alivyokuwa ametoka sasa ndo nikawa nipo peke yangu. Nilipokuwa nipo peke yangu pale ndo nikafanya mambo yangu, nikawa nimemaliza mapema sana, unajua. Sasa nilipomaliza mapema nikawa nimetulia tu. Baada ya kutulia sana nikawa nasikia sauti naitwa hivi. Umeshaona? Sasa mbona unaniita nani? Kwa sababu hata yule mwenyewe yule jina langu mimi alikuwa alijui, umeshaona? Jina langu alikuwa alijui mpaka nimekuja kumwambia mimi mwenyewe. Na yeye kaondoka. Kwa najiuliza afu ndani nipo peke yangu, nani ananiita? Nasikia naitwa. Kasema huyu nani ananiita? Sasa baadaye ibidi nipotezee sasa. Sasa ile hali kila muda unavyozidi kwenda sasa ile hali ikawa inazidi sasa. Unakuta unaitwa. Huyu nani ananiita? Alafu kana napotezea.
Inakutia wapi hiyo sauti?
Kwa sababu mwanzoni nilikuwa napenda sana kukushinda huku nje huku getini, maeneo ya huku getini. Mradi nipate urahisi kwamba hata yeye mwenyewe akija ile kagonga tuone niwe tayari nishamfungulia mlango, niwe karibu pale.
Uwe karibu tu.
Sasa nasikia sauti inanitia ni kutokea kule kule ndani. Sasa ndani nani ananiita? Lazima ujue, lazima ustuke yani. Mimi nipo huku nje getini. Ndani hakuna mtu yoyote, afu nasikia naitwa. Nani ananiita? Kwa hiyo nikawa nimepotezea mwanzoni. Siku ya kwanza hiyo. Nikasema ngoja nipotezee, nikawa nimepotezea. Ila usiku napata hata ikifika usiku nasikia tena naitwa. Sasa huyu nani ananiita? Sasa ikifikaga usiku sasa ndio inakuwa inazidi, maana unakuta unaweza ukalala hivi. Sometimes unakuta usingizi hauje kabisa yani. Unaweza kuingia hata saa, yaani unaweza kuingia labda saa 2 kulala. Umeshaona? Saa 2 unaingia kulala labda. Akakwambia mimi leo siwezi kurudi leo. Kwa sababu nilikuwa paka na mawasiliano ya simu, kwa sababu alinipa paka simu. Aliniambia leo siwezi kurudi leo. Kwa hiyo utakuwa upo peke yako. Umeshaona? Kikubwa tu kuwa makini tunayo nyumba hapo. Kwa unakuwa umekaa hivi, unasikia unaitwa. Huyu nani?
Na ni sauti ya kiume ama ya kike?
Sauti ilikuwa inaita, yani sauti ni hiyo hiyo moja. Sauti ilikuwa inaita ni sauti ya kiume, unasikia inaitwa sauti ya kiume, umeshaona?
Jina lako kabisa.
Jina unaisikia unaitwa kabisa. Huyu nani? Sasa unakuta sometimes unaweza kwenda kaingia mapema kulala labda saa 2. Saa 2 ukalala. Ikifika saa 6 kwenye alama yani kwenye alama yake tule saa 6 t. Usingizi unakuwa unaishaga hapo yani. Usingizi hapo unapoisha sasa, hapo ndo utasikia unaitwa. Mpaka unaona hii kero sasa. Sasa mwanzoni nikanajija. Nikasema mimi siwezi kuogopa sababu mambo kama hayo unajua ni unajua hata vijijini sehemu unazoishi vijijini unakuta mambo kama yanakuwaga yapo. Umeshaona? Kwa hiyo unajipa moyo unasema siwezi kuogopa chochote. Lakini sasa sema siwezi kuogopa chochote, lakini muda huo nafsi yako yenyewe inaogopa yani.
Uko na hofu kwamba ni nani anayeniita na ananiita kwa nini?
Yaani na hofu nani anayeniita? Sasa ikaenda baadaye nikaona ngoja isiwe shida. Inabidi niwe nafuatilia sasa hivi. Hii sauti inatoka wapi? Sasa kuna siku nikaa naitwa. Nikaa naitwa. Naitwa naitwa ikabidi niende sasa hii sauti nikaa naifuata. Sasa kuifuata kuna chumba mule mule ndani. Umeshaona? Nikasikia sauti ambayo inatoka kwenye hicho chumba. Na yule jamaa kuhusu kile chumba ni vyumba vyote alinielekeza, kile chumba mimi kunielekezaga yani. Umeshaona? Haja kunielekezaga kuhusu kile chumba. Sasa nikasikia sauti inatoka mule, nikasema kwani ndani kuna mtu ambaye ananiita? Sasa sawa basi sema bado ndani humu kuna mtu. Jina langu kalijuaje mpaka aniite? Ndio ikabidi sasa nipate hofu. Sasa nikawa naenda sasa ngoja niangalie kuna kitu gani humu ndani. Sasa ile wakati ambao nimesogea pale karibu, nataka nishike kile kitasa nifungue. Nikakuta tu mtu kanishika nikanizuia tu eti. Na muangalia nakuta yule jamaa. Na jamaa kumbuka mdogo yupo kaenda kazini.
Na alikwambia ameondoka.
Na akasema kaondoka. Lakini muda ambao nafungua ile mlango, nakuta nimezuiwa, afu namwangalia namuta yule jamaa. Alafu licha ya hivyo yeye alikuwa ameenda kazini. Sawa ameenda kazini. Kazini aendaga na gari lake. Getini kamfungulia nani? Sababu hata lazima ningepigia honi. Mwisho sasa nikawa nimeogopa sasa. Kwa uone kafika fika vipi humu ndani? Ikabidi niwe naogopa sasa. Kwa mwisho wa siku kilichofuata hapo nikaona sawa, akaniambia kafanya kazi zako. Yaani kauli aliniambia tu kafanya kazi zako. Afu pale nika nimetoka. Na pale mimi baada ya kuondoka naye akaondoka. Sasa imekaa mle ndani, kuna siku jamaa alikuwa yupo, amekuwa ametoka. Mimi nika nafanya shughuli zangu. Kwa sababu mle ndani mule unakuta ndani mle kuna bustani, lakini nje ya geti pia hivi kuna bustani. Kwa hiyo inabidi umwagilizie maji, lakini mara nyingi sana huwa namwagilizia kwa kupitia mpira, nile mpira nakuwa narusha hivi yani narusha kwenye fence hivi kwenye ule ukuta.
Alafu namwagilizia nje, nisitoki kule nje. Sasa usiku kwenye kurusha mpira kule nje kule, kumwagilizia ile maji kule, baadaye nikasikia kama maji hayatoki hivi. Lakini huku nimefungulia, ngoja nikaangalia na shida gani huku. Baada ya kwenda sasa, kumbe ule mpira unaorusha ule, sababu ule mpira unakuta mbele kama kuna kiduara kile kitobo. Sasa kile kitobo kilikuwa kimeenda kwenye mjiti, nikawa imeingia kwenye mjiti kwa maji akashindwa kutoka. Sasa ikabidi sasa nikachomoe ule mpira kule nje. Sasa kwenda kuchomoa ule mpira, akatokea mtu akaniambia saizi, akaniambia safi vipi?
Huko nje.
Kule kule nje. Saizi safi vipi? Nikamwambia safi tu. Akanambia je, oh naishi humu ndani? Nikamwambia eh. Kwani wewe ndo mwenye nyumba hiyo ama vipi? Nikamwambia hamna, mimi sio mwenye nyumba. Mimi nimeajiriwa tu hapa. Akaniambia umeajiriwa? Eh. Una siku ngapi kijana sasa hivi? Nikamwambia mimi sasa hivi nina wiki sasa hivi. Una wiki? Eh, shukuru Mungu, una wiki mpaka sasa hivi bado upo hapo. Mwenzako hapo hata siku tatu hajamaliza. Umeshaona? Mwenzako hata siku tatu hajamaliza, wamepotea mazingira ya kutatanisha. Sasa niliposikia vile nini nikaogopa sasa. Niona wenzangu wamepotea mazingira ya kutatanisha. Alafu kingine humu ndani nasikia sauti za ajabu ajabu zinanitanita. Umeshaona? Kingine ni kwamba hata siku ambayo ndani funguo ule mlango, yule jamaa jinsi alivyoingia ndani sikumuelewa kaingia ingia vipi. Sasa ikabidi niogope hapo.
Ukaanza kupata baadhi ya majibu ya maswali yako.
Nikapata majibu sana maswali yangu. Baadaye jamaa kama ameondoka. Sasa jamaa baada ya kuondoka tu, nilipomaliza pale ule mpira nikawa nimerudisha ndani na nikaweka kila kitu vizuri, nikaamua kuondoka sana mimi mule ndani. Umeshaona? Nikaamua kuondoka mule ndani. Baada ya kuondoka nimerudi zangu, nimerudi nilipotoka. Na kikubwa ni kwamba kilichonisaidia ni kwamba ilikuwa ni rahisi kurudi mimi kurudi nilipotoka, ni kwamba baada ya kuingia hata ndani ya gari lake kuja huku kwake, nilikuwa tayari nishafanya zile kazi za kuzurura zurura za kwa ajili ya kuokota makopo. Kwa hiyo baadhi ya mitaa nikawa naijua, alafu nilikuwa mwanzoni, kwa sababu kumbuka mwanzoni ambapo naokota ile makopo, nilikuwa ni mtu ambaye nakalili sana njia kwa ajili ya kufanya ile biashara ya makopo, nijue sehemu gani hapo wanaenda kuuza makopo. Kwa hiyo ikawa ni rahisi pia kukalili njia mimi kurudi nilipotoka. Kwa hiyo nikarudi nilipotoka.
Ushamba ukawa unakuvuka taratibu taratibu.
Nikawa nimerudi nilipotoka sasa. Baada ya kurudi nilipotoka kule, kufika kule sasa, ngana bwana nifanya kazi zangu hizi za makopo hizi, umeshaona? Kuliko kuhangaika kwenda kufanya kazi kwenye nyumba kubwa kama zile, alafu unakuta mshahara sasa unaingia mshahara mzuri, lakini mwisho wa siku sasa unakuta unakutana na mabalaa. Bwana nibaki zangu kule kule. Kweli ikabidi nirudi tena kule. Kurudi kule sasa kwanza nifanye kazi zangu hizi za makopo. Sasa hiyo siku ambayo nimerudi nikaa nimelala pale. Asubuhi, sababu nikajua mimi asubuhi huwa naamkaga mapema mimi mwenyewe, lakini nakuta siku naamshwa ile asubuhi naamshwa. Wewe. Huyu nani ananiamsha? Naamka nakuta yule jamaa, afu yani ile unajua kwanza vuta picha ni umelala hivi. Alafu mtu anakuamsha. Unajua kuamka hivi kitako unakuta mtu kachuchumaa hivi na kuangalia hivi. Akwambia
Yaani pale sehemu ambayo unalalaga ile ya nje unakuta kwa sababu sikuwa napafahamu, lakini na mazingira yako yote alikuwa anayajua.
sasa unalala pale nje. Sasa kwa hapo sasa hapo tunaweza kusema sawa mazingira yangu hapo anajua. Lakini unajua kuna ile mtu lazima uogope kwanza. Umeshaona? Huyu mtu kule kwake nimemkimbia. Vipi kaja huku? Umeshaona? Huko kaja kukufuata nini huku? Kama kazi nishaacha, kuna chochote chake nilichochukua, ila mshahara kila kitu nimeshaacha. Hamna chochote nilichoiba kwake. Kae kanifuata kuja kufuata nini huku? Umeshaona? Kwa hiyo jamaa alikuja kushtuka, jamaa huyu hapa ananiangalia. Akamwambia vipi? Mimi nikabaki tu kuitikia safi. Akaniambia mbona umeondoka? Akaniambia kauli gani? Mimi sikimbiwi. Umeshaona? Nikabidi niogope zaidi. Nikamwambia hamna, mimi sijakukimbia. Kama hujanikimbia huku umekuja kufanya nini? Sasa ikabidi niongee ukweli, bwana sikiza, mimi kule kwako mimi nimeshindwa kukaa kwa sababu muda mwingi nikiwa nimekaa hivi nasikia naitwa sauti za ajabu ajabu. Sasa nashindwa kuelewa, umeshaona? Alafu kingine mle ndani sometimes nipo mimi peke yangu. Alafu nakuta naitwa sauti za ajabu ajabu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimenitia mimi hofu. Akamwambia hicho hilo tu jambo dogo tu, kuitwa tu ndo muogopa. Sasa ikabidi nimwambie tena, pia kuna mtu aliniambia kwamba mle ndani katika ile hali ya uoga sasa inabidi mtu anaanza kujielezea sasa. Mle ndani kwamba kwa watu hata siku tatu wanakuwa wafikishi, wanakuwa wanakufa wengine, yani kwamba wanapotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Akaniambia hayo maneno ya watu tu. Wewe unasikiza watu, hawagombanisha, achana nao.
Wagombanishi tu wao.
Hao ndo binadamu hao. Yaani akaniambia huku tauni ndo hayo mambo ya pogo hivyo yani.
Umbea.
Yaani umbea, kuna umbea umbea hivi. Sasa nikaona sawa umbea upo, lakini zile yani kama mimi mwenyewe naanza kujishauri hapo. Na zile sauti nazo pia zitakuwa ni umbea pia zile za kule ndani.
Na ni majirani ndio huwa wanaita.
Hao majirani anakuja kuniita huko.
Na umenijuaje?
Yeye kubwa akaniambia sikiza, mimi sikimbiwi. Alafu akaniambia kwamba nikifanya biashara na mtu labda mimi ndo nimwache yule mtu, lakini sio yule mtu kuniacha mimi kwenye biashara. Sasa nika najiuliza ni kwamba kauli yake ina maana gani? Umeshaona? Ni kwamba kauli yake kubwa kwamba mimi nikifanya biashara na mtu, mtu hawezi kuniacha, labda mimi ndo nimuache.
Labda yeye mwenyewe ndio amwache.
Ni kwamba hata mimi nilipotea nishaingia kwenye biashara na yeye, alafu mimi nimekimbia. Ni kwamba labda yeye ndo anifukuze mimi, sio mimi kuamua kuondoka pale.
Kiholela.
Nitakupata popote ulipo. Kwa hiyo nikaona sawa. Akaniambia sasa sikia, tuache na kazi ya kwanza. Haya, nikupe kazi ambayo itakupa hela na itakufanya uishi vizuri hapa mjini na uwe na maisha yako tofauti na ile ya kulinda nyumba.
Tofauti na ile ya kumlindia nyumbani.
Nataka uwe na maisha zaidi yangu. Sasa ukipiga hesabu kule maisha ulipotoka kwake unakuta nyumba kubwa nini ile, alafu anakuambia nataka uwe na maisha makubwa zaidi yangu. Sasa unajua binadamu huwa tunakuwa na tamaa kwenye mazingira, mambo ya maendeleo. Kwa hiyo sasa baada ya kuniambia vile, sasa nikaona itakuwa kazi gani ambayo itafanya mimi niwe na kipato kikubwa zaidi yake. Kikubwa mimi nilitikia tu sawa. Akaniambia upo tayari? Nikamwambia yeye nipo tayari. Akaniambia sasa
Ulikuwa na kiu ya pesa.
akaniambia upo tayari? Nikamwambia nipo tayari. Kwa kama upo tayari, panda ndani ya gari tuondoke. Ushaona sasa? Kwa kubwa niambia kama upo tayari, panda ndani ya gari tuondoke.
Tuondoke.
Kwa sababu mimi nimetoka pale nikapanda ndani ya gari, nimeondoka na yule jamaa pale. Baada ya kuondoka pale sasa, akawa hatujarudi kule kwake. Tukawa tumefikia kwa nani? Kuna sehemu tukawa tumeenda. Hiyo sehemu tulioenda, kwa sababu muda wote pale ndani ya gari kuna watu wanawasiliana nao. Baada ya kuwasiliana na wale watu, kumbe walikuwa ni marafiki zake, ni kwamba ndio sehemu ambayo tulikuwa tunaenda. Kwa tukafika paka pale. Baada ya kufika pale akaambia vipi, wakasalimiana nini. Kabla na mimi pale nisalimie, akasema kijana mwenyewe ndio huyu hapa huyo. Umeshaona? Akaambia anaelekeza marafiki kwamba kijana yenyewe ndio huyu hapa huyo.
Anaelekeza sawa marafiki zake. Anatoa utambulisho pale wako.